Maombi haya ni rasmi kwako unayeteswa na vichomi. Unasikia kuna vichomi vinachoma kwenye mbavu zako, pengine kwenye tumbo au kwenye eneo lolote kwenye mwili. Unasikia ni kama kuna kichomi kimekukamata, na kikukamata kichomi hicho, hata kama mazingira sio ya baridi, hali ya hewa iko sawa, unasikia mwili wako wote unaishiwa nguvu, unashindwa hata kuinua mguu wako na kupiga hatua, maana kichomi kinakukamata kiwango ambacho huwezi kufanya chochote. Niko hapa kukuombea na hakika Mungu atakufungua. Mateso kama hayo unayoyapitia, Mungu anaweza kuyaponya kabisa. Wengine huenda katika ulimwengu wa roho kuna mashambulizi au kuna mabadiliko yote ya kimwili yanaweza kupelekea hilo, lakini mara nyingi adui anaweza kutumia kichomi ili kukufanya uweze kukaa na kushindwa kufanya mambo yako muhimu. Niko hapa kutamka uponyaji kwa jina la Yesu. Gusa maeneo ambayo kichomi ambayo uko unaona kinatembea tembea au pengine kipo upande fulani au kinahamiaga upande fulani. Maombi yatakapokuwa yanaendelea utaona kufunguliwa. Unaweza ukajikuta unapiga miayo au ukasikia kama kuna vitu vinakuachia. Usiogope, Mungu yuko kazini na anakufungua. Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, ambaye Baba tunaamini kwamba kwa hilo jina tunapokea uponyaji wetu. Niko hapa mtumishi wako mwombezi, natamka uponyaji dhidi ya hiyo changamoto ya kichomi. Ewe kichomi ni roho kamili, nami nimetamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie mtu huyu. Ewe pepo la kichomi, iwe nyuma yake kuna uchawi, iwe nyuma yake kuna nguvu za giza, ninayeyusha maumivu yote, ninayeyusha mateso yote kwa jina la Yesu. Kila vichomi vinavyokutesa, kila kichomi kinachokusumbua kikuachie kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji ndani yako, natamka uponyaji kwako. Ewe maumivu ya kichomi, toka! Yes, hiyo nguvu inapita. Nasikia nguvu isiyokuwa kawaida ya ufungulivu. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Ewe maumivu ya kichomi, toka! Toka kwa jina la Yesu. Wewe ni roho kamili, yeyuka, toeka na kukemea, toka, achia nafsi ya mtu huyu, toeka kwa jina la Yesu. Achia, achia mwili huu, achia mwili huu, achia nafsi hii kwa jina la Yesu. Mtu mmoja unapokea uzima hapo ulipo. Mtu mmoja kichomi kinakuachia. Mtu mmoja kichomi kinaondoka ndani yako. Ewe kichomi na kuamuru ondoka. Ewe kichomi na kuamuru ondoka. Natuma radi ya kimbingu. Ewe kichomi, rudi kwa aliyekutuma. Back to the sender. Rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Ewe maumivu ya kichomi, ewe pepo la kichomi, rudi kwa aliyekutuma. Toka kwa jina la Yesu. Ninakukemea, achia nafsi ya mtu huyu, achia mwili wake. Mahali popote ambapo ewe kichomi umekaa, na kuamuru toka. Ninakupiga kwa jina la Yesu. Ninakupiga kwa jina la Yesu. Natuma malaika uponyaji, natuma malaika ufungulivu, natuma nguvu ya Mungu hapo ulipo ikufungue kwenye hicho kifungo cha kichomi, hicho kifungo cha vichomi. Vichomi vikuachie, vichomi vikuachie. Ewe kichomi ni roho kamili na kurudisha. Toka, chia, toka kile ulipobana. Mahali hapo ambapo nasikia kubanwa, natamka uponyaji. Funguliwa, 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 funguliwa. Kichomi kiachie sasa, kichomi kiachie sasa. Mwili ufunguliwe sasa, mwili upokee uzima. Pokea uponyaji wako, pokea uzima wako, pokea uzima wako, pokea uzima wako. Na kutamkia uponyaji, na kutamkia uzima, na kutamkia uzima, na kutamkia uzima. Na ng'oa hicho kichomi, na ng'oa hayo maumivu, na ng'oa huo msumari, na ng'oa hiyo sindano iliyokaa kwenye mwili wako, inayokuchoma, inayokuondolea amani. Funguliwa sasa, funguliwa sasa. Pokea muujiza, pokea muujiza kwa imani, pokea muujiza. Sauti hii sio ya kawaida, imeambatana na nguvu ya Mungu. Pokea muujiza, pokea muujiza. Ninakuombea kwa kalama aliyoweka Mungu ndani yangu. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza kwa imani. Maumivu yakuachie, vichomi vikuachie. Toka vichomi vya kuchoma choma, toka vichomi, achia, toka maumivu yote, toka maumivu yote na kulipua. Naondosha maumivu yote, naondosha mateso yote, ondoka katika jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa, funguliwa vifungo vyote, funguliwa vichomi vyote. Kila aliyekuchezea mchezo, kila aliyekutumia vichomi, vichomi vimrudie mwenyewe. Hiyo mishale, hiyo misumari, hiyo mishale na mikuki imrudie mwenyewe katika jina la Yesu. Wewe ukawe mzima, na kutamkia ukawe mzima, na kutamkia ukawe mzima. Pokea uzima wako, pokea uponyaji wako katika damu ya jina la Yesu. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Pokea uzima wako, pokea uponyaji wako na kufungua. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa. Pokea ufungulivu. Maumivu yote yayeyuke, mateso yote yayeyuke, uwe mzima mbali na kuonewa, uwe mzima mbali na vichomi. Kuanzia sasa pokea uponyaji, kuanzia sasa pokea uponyaji. Vuta hewa ingie ndani, vuta ingize ndani yako, alafu itoe kwa jina la Yesu. Kama ulivyoitoa hewa hiyo, ndivyo vichomi vyote vimekuachia. Vuta mara ya pili, alafu unatoa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji mara ya tatu, kwa mara ya mwisho. Vuta.
Pokea ufungulivu. Kama hewa ilivyoingia ndivyo ufungulivu umeingia ndani yako. Uwe mzima kuanzia sasa, mateso yasiwe kwako tena, vichomi visikutese tena, uwe mzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu natamka uzima, uwe mzima katika jina la Yesu, amen. Naitwa mchungaji na mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimekuombea maombi haya, na hakika maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Yarudie rudie. Hii ni maombi ni dawa, na hakika Mungu anaendelea kufungua na kukupa nuru na wepesi kila itwapo leo. Unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa kuniandikia jina lako na ukaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba linki ya kujiunga na maombi ya kila siku. Kuna watu nilikuwa nawatumia maombi mwanzo, lakini sasa hivi mfumo umebadilika. Unaweza kaendelea kuyapokea maombi kwa kuniomba linki au kwa kuangalia kwenye status yangu, wanaweka linki pale, ukajiunga hapo. Baada hapo utakuwa unapata maombi yote kwa wakati kabisa. Ubarikiwe sana. Unasikia msukumo na amani kujiconnect na maombi haya au kusindikiza maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Haina kiwango wala kipimo. Mungu akubariki, akutendee mema. Mitandao yote kijamii andika Maombi ni Dawa, Maombi Tiba. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.